Kwamba mimi sifanyi kazi na serikali. Huwezi kusikia kwamba Rostam anaomba tenda serikalini. Huwezi kusikia Rostam anauza hata sindano serikalini. Mimi ni mfanyabiashara ambaye ninafanya biashara na sekta binafsi. Ndio maana huwezi kunituhumu ukasema huyu bwana amefanya hivi, amekula rushwa, ametoa rushwa, ni fisadi. Haya ni maneno ya uropokaji kwa watu ambao hawafanyi utafiti. Nasema tena, mimi sifanyi biashara na serikali, siombi tenda ya serikali wala kuomba kuuzia serikali chochote kile. Mimi ni mfanyabiashara binafsi, ninayefanya biashara na sekta binafsi ndani na nje ya nchi. Hilo najivunia sana. Najivunia sana kwa sababu inawezekana kabisa ukafanya biashara binafsi na watu binafsi na makampuni binafsi na ukaimarika. Sasa hilo jambo linanipa ushujaa mkubwa. Ndio maana naweza kusimama na kusema haya ambayo ninayosema. Sasa huyu ndugu yangu Dr. Slaa sijui nimjibu nini, maana historia yake haimpi heshima wala uhalali wa kujifanya eti yeye ni mtu wa kujali maslahi ya Mtanzania. Siku zote amejijali yeye binafsi na maslahi yake binafsi. Watanzania tujikumbushe historia yake na rekodi yake kwamba huyu ni mtu ambaye aliacha kazi ya utumishi wa Mungu kanisani baada ya utovu wa maadili na kuona maisha yake binafsi ni bora kuliko utumishi wa Mungu. Ni historia ya kukosa uaminifu na uadilifu. Watanzania pia wajikumbushe historia yake na rekodi yake mwaka 1995 kwamba huyu mtu hakujiunga na upinzani kwa sababu ya imani yake, bali ni kwa sababu jina lake lilikatwa wakati amegombea kupitia Chama cha Mapinduzi. Na sababu iliyotolewa ya kukatwa jina lake ni sababu ya kukosa uadilifu alivyokuwa akifanya kazi ya utumishi wa Mungu. Hiyo ndio sababu iliyotolewa ya kumkata jina lake. Kwa hiyo ndugu waandishi, huyu bwana huwa anaangalia maslahi yake binafsi. Hakuwa mwanachama wa Chadema, lakini alivyoona jina lake limekatwa akahamia Chadema. Watanzania wajikumbushe, huyu mtu aliyekuwa Chadema mwaka 2015 aliamua kusaliti chama chake ambacho kilikuwa kinaenda kwenye uchaguzi. Alisaliti chama chake baada ya kuhongwa. Alihongwa, akakiasi chama chake, akakaa pale hoteli ya Serena, baadaye akaondoka akaenda zake Canada na baadaye akapewa ubalozi. Sasa mtu ambaye hana msimamo binafsi, anayeangalia maslahi yake, hajawahi kusaidia chochote katika uchumi wetu, kazi yake ni kupiga piga tu maneno. Ni mtu ambaye kumjibu pia mtu unapata shida, lakini saa nyingine inabidi umjibu.
Kwa kifupi, hana uadilifu wala uaminifu wa kunisema. Historia yake ni tosha kabisa kwamba huyu mtu yuko tayari kupandikiza chuki, uhasama kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Kwa Kiswahili kifupi, huyu bwana ni kizabizabina, ni fitina, ni mbinafsi, na ni mtu yuko tayari kusema chochote lolote wakati wowote kwa maslahi yake binafsi. Nadhani huyu ni mtu wa kuogopwa kama ukoma. Ningependa kuwasihi Watanzania wenzangu tuangalie historia yake, na ndipo tutakapoamua kwamba huyu mtu anatakiwa kusikilizwa au la. Hilo ni la Slaa, na jambo zima la kunihusisha mimi na DP World au kuniita mimi fisadi. Sasa fisadi anakuwaje wakati mtu anafanya biashara na sekta binafsi tu? Kwa hiyo na wafisadi watu wenzangu wa sekta binafsi watakubali kweli? Sijawahi kupata tenda ya serikali, sijawahi kuomba kusupply hata sindano. Sasa ufisadi unatoka wapi? Baada ya kusema hayo, nadhani itakuwa ni jibu kamili kwa ndugu yangu Saidi Kubenea ya yale ambayo Dr. Slaa Padri aliyoyasema juzi hapa wakati akiongea kwenye Clubhouse.